Msimamizi wa uchaguzi wa hapa Mbeya, jimbo la Mbeya mjini, wawakilishi wa watu wenye ulemavu, wawakilishi wa wanawake, wawakilishi wa asasi za kiraia, watendaji wa tume mlioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Mkutano huu ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka huu. Ndugu wadau, kwa upande wa elimu ya mpiga kura, tume chini ya kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 imepewa mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kuratibu na kusimamia asasi zinazotoa elimu hiyo. Kwa sasa tume imeendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa njia mbalimbali ikiwemo mikutano na wadau kama huu tunaofanya hivi leo, kutumia vyombo vya habari, machapisho mbalimbali, sanaa, magari ya matangazo, kushiriki katika matamasha na maonyesho mbalimbali. Naitwa Asina Abdillahi Omari, ni kamishna Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na leo tumekutana hapa katika ukumbi huu na wadau wa uchaguzi katika mkoa wa Mbeya. Tume katika utaratibu wake huwa inakutana na wadau wa uchaguzi kabla ya kila mchakato. Kwa kabla ya uchaguzi tuliona ni vyema tukutane na wadau wa uchaguzi ambao hapa leo tumekutana na viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wawakilishi wa asasi za kiraia, asasi za vijana, wanawake, asasi za watu wenye ulemavu, lakini pamoja na wadau wa habari kwa maana ya vyombo mbalimbali vya habari na waandishi wa habari. Kimsingi ni kwamba tu tulikuwa tunawapa taarifa ya nini tumeshafanya na nini tunatarajia kufanya katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambao ni tarehe 28 Oktoba. Kwa hiyo tumeelezana kimsingi ambayo yashafanyika, daftari limeboreshwa, kanuni zimeboreshwa, maadili yamefanywa, na sasa hivi tunaendelea kusimamia na kuratibu kampeni na huku tunaendelea na maandalizi mengine ya uchaguzi ili tuweze kufanya uchaguzi kwa tarehe hiyo iliyopangwa ambayo ni siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi Oktoba. Masuala yaliyojitokeza ambayo labda yanafanana ni swala kwa mfano la lugha hili na maadili limejitokeza, lakini pia kipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum. Na bahati nzuri kama ambavyo mmesikia, hata sisi maadili yanasainiwa na sehemu tatu: tume yenyewe, serikali pamoja na vyama vya siasa. Kwa sisi tunatekeleza upande wetu wa maadili na tunawaasa wenzetu pia wafanye hivyo. Lakini kwenye swala la kipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum, kama mmesikia maswali ambayo yamekuwa yameulizwa, na sisi tumeeleza tumejiandaaje. Kwa mfano kwa wenzetu ambao wana changamoto ya kuona au wana ulemavu wa kuona, tumeandaa kifaa kinaitwa tactile ballot folder au karatasi za nukta nundu, ambayo kwa mtu ambaye anajua kusoma yale maandishi ya nukta nundu au braille kwa lugha ya kigeni, maana yake anaweza akatumia kifaa hicho. Na hapa ametolewa maoni ya kwamba pamoja na kwamba ni maandishi ya nukta nundu, lakini kwa sababu inakuja kwenye mfumo ule wa tactile ballot folder, pengine tungetoa elimu zaidi. Kwa hiyo hilo ushauri huo tumeuchukua na utaenda kufanyiwa kazi na wahusika.
Kifungu cha 46(1) imeainisha makosa ya mtu anayesaidia kwa namna yoyote kumsafirisha. Yupo mtu anatumia gari lake au chombo chake kwa ajili ya kumbeba mhamiaji haramu. Hilo ni kosa kisheria na adhabu yake kwenye hili kosa ni kifungo cha miaka 20 jela au adhabu ya milioni 20. Hii imekuwa ikiwakumba Watanzania wengi kwa kukosa elimu ya uhamiaji. Anaangalia kile kipato au fedha ndogo ambayo atapewa kwa ajili ya kumbeba mhamiaji haramu, lakini madhara yake hayajui. Tunaomba kutoa wito watu waache kushiriki kwenye mambo ya kusafirisha wahamiaji haramu au kuwawezesha wahamiaji haramu kuingia nchini kwetu kutokana na athari ambazo zinapatikana katika nchi yetu.
Kwa mfano kipindi hiki kuna watu wataweza wakapiga kura wakati wao hawastahili au wanagombea nafasi ambazo wangegombea Watanzania. Kwa hiyo tushirikiane katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Sheikh Abbas Juma Suleiman Mshauri. Mimi ni kiongozi wa taasisi itwayo Mbeya Region Islamic Development Fund, kwa kifupi MRIDEF. Nipo katika mkutano huu wa wadau wa uchaguzi. Ni mkutano ambao unawakusanya wadau wa uchaguzi kutoka asasi mbalimbali kwa lengo la kuwapa elimu ya uchaguzi. Kama inavyofahamika kwamba tupo katika kipindi cha uchaguzi na elimu kwa wadau wa uchaguzi ni muhimu sana. Kwa hiyo basi tupo hapa kwa ajili ya kuelekezwa namna gani tuende tupeleke ujumbe wa uchaguzi kwa jamii ambayo tunaishi nazo. Ni muhimu sana kwa sababu uchaguzi una vitu vingi, uchaguzi una haki, uchaguzi una wajibu. Mpiga kura lazima afahamu haki zake za katika uchaguzi ni zipi, lakini pia wajibu wake ni upi. Elimu hii inatakiwa iwafikie kabla ya siku ya uchaguzi. Sisi kama viongozi wa kidini tuna watu wengi katika makanisa yetu, tuna watu wengi katika misikiti yetu na katika taasisi zetu za kidini mbalimbali. Ni wajibu wetu basi baada ya kupokea elimu hii kwenda kuifikisha kwa wadau wahusika wa uchaguzi ambao ni ile jamii ambayo tunaishi nao, ili mtu ikifika siku ya uchaguzi awe anafahamu kwamba haki yake ni ipi, na atakapokuwa ananyimwa ajue aifuatilie vipi, lakini pia ajue wajibu wake ni upi katika swala zima la kuchagua viongozi.
Mimi naitwa Mchungaji Nancy Maro Mtera, natoka kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde. Jambo ambalo nimeliona ni kubwa na ni la muhimu, na tunatamani hata sisi tuliofikiwa tuweze kuwafikia waumini wetu, hata nje ya waumini wetu, kwa jamii yote inayotuhusu, ni namna ambavyo maandalizi ya upigaji kura tume imeandaa vizuri, na kwa namna ambavyo mpangilio unaonekana kwa maelezo ambayo tumeyapata na vipeperushi, tunaona kabisa kwamba usimamizi uko makini na wa haki, na jinsi ambavyo raia wengi wangeweza kuelewa, yamkini hata wale ambao wamekata tamaa kwamba hawezi kufika kwenda kupiga kura, kwa kweli watahamasika na kwenda kupiga kura, kwa sababu kisha kuwa na utulivu kama ambavyo utaratibu umepangwa, ni rahisi sana mtu kupata wepesi wa kupiga kura na kura yake kuaminika, haitaibiwa popote.
Mimi naitwa Rocket Masoko Mwanshinga, ni chifu wa Mbeya mjini na Mbeya vijijini. Hii semina mimi naona kwamba ni ya kwanza. Tumepiga mara nyingi sana kula, lakini semina kama hizi haijawahi kutokea. Watu tunabahatisha tu wakati wa kula, lakini sasa tukishasoma semina naona itakuwa ni mzuri zaidi na jamii, na sisi tunakuwa na jamii wengi, tutaelekezana hapa sifanye hivi, kwa sababu hata wale wasimamizi wanaweza kusimamia wale waliosimamia kula pale wakafanya forgery, lakini sasa kwa vile hujui utakuwa umesimama kimya.
Kwa majina naitwa Claud Bruno Mwakyoma. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino mkoa wa Mbeya. Nimefurahishwa sana kushirikishwa kwenye hii semina ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2020. Ya semina hii imekuja mahali pake. Imekuja mahali pake kwa sababu sisi kama watu wenye ualbino, kwa maana kwamba watu wenye ulemavu, tumekuwa tukipata changamoto kubwa kubwa na nyingi sana. Changamoto hizi zimekuwa kwenye utoaji wa elimu. Nini watu wenye ualbino wanafanya wakifanye kwa ajili ya kujitokeza kushiriki kwenye zoezi zima, tangu uandikishaji na zoezi zima mpaka inaendelea mpaka kupiga kura. Lakini kwa kipindi kama hiki ni muhimu kwa sababu yapo mambo ambayo ni ya kiimani, kwa imani potofu, kwamba hasa kipindi hiki cha uchaguzi watu wenye ualbino wamekuwa wakipata majanga mengi na adha mbalimbali, kitu ambacho tume ikiendelea kuimarisha na kuwakumbusha wanajamii ni jambo ambalo linakuwa zuri na linasaidia sana watu kuweza kujitokeza. Lakini kwa kuikumbusha tume, kwa maana kama walivyosema kwamba uongozi upo kuanzia ngazi ya kata, kwa maana ngazi ya madiwani, changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza ni hasa wakati wa kupiga kura. Ni kweli inaelezwa kwamba watu wenye ulemavu Kwa ujumla wake, wakiwemo watu wenye ualbino wanatakiwa kupewa kipaumbele. Lakini yapo mambo ambayo jamii bado haijawa na uelewa. Inafika hatua mtu mwenye ulemavu kwa ujumla ama mtu mwenye ualbino anakwama kujitokeza kupiga kura. Aidha anaweza akawa alijiandikisha, lakini anapoona foleni ni ndefu kiasi kwamba ajitokeza pitilize mbele, jamii imekuwa ikitizama vibaya, haina uelewa jumla kwamba mtu mwenye ulemavu, mtu mwenye ualbino basi apitilize moja kwa moja. Kwa hiyo imekuwa ikileta shida sana kwa watu, ikionyesha kama ni aibu.
Kwa jina naitwa Jimmy Ambilikile, ni katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Mbeya. Ninashukuru Tume ya Uchaguzi kutuita watu wenye ulemavu, na kimzuri zaidi kwamba ameita walemavu aina mbalimbali, yaani kwa maana kwamba walemavu wa viungo, walemavu wasioona, walemavu wa afya ya akili, walemavu wenye ualbino na walemavu viziwi. Hiyo tunawapongeza sana kwa sababu walemavu tuna changamoto sana tunakuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu uko tarehe 28 mwezi wa 10 2020.
Jina langu naitwa Queen Majembe. Mimi ni katibu wa chama cha viziwi mkoa wa Mbeya. Kiukweli elimu hii ni muhimu sana, lakini naweza nikakiri kwamba tumepata kwa kiwango kidogo sana. Kwa nini? Imekuja kwa kuchelewa sana, pamoja na kwamba viziwi tumekuwa tukihitaji elimu hii mapema sana. Vile vile elimu hii ni muhimu kwa sababu inaweza kutupa ufahamu viziwi wenyewe na kuelewa namna ya kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu. Vile vile viziwi tuko wengi sana, tuko viziwi zaidi ya 900 katika mkoa wa Mbeya. Sasa elimu hii kwa kuipata leo tu, ndio maana nasema imechelewa na haiwezi kusambaa kwa viziwi wote. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba tume kama inaweza basi itoe elimu hii kwa kiwango kikubwa ili tuweze kuipata na tuweze kuchagua viongozi ambao sisi tunawataka.
Kwa majina naitwa Nyangeta Simfuko, ni mwandishi wa habari kutoka chombo kimoja hapa mkoani Mbeya, na siku ya leo tumekuwepo katika mafunzo haya kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi na tumeshiriki hapa, mimi nikiwa miongoni mwa waandishi wa habari. Elimu hii ambayo wameitoa leo kwa waandishi wa habari ni moja kati ya vitu muhimu sana, kwa sababu inawezekana katika suala la uandishi, lakini pia kwenye ushiriki na namna kwenda kutoa elimu inawezekana tulipata, lakini si kwa undani zaidi. Lakini leo tumekutana na wahusika moja kwa moja kutoka jikoni kule ambako kunapikwa. Naamini kuna vitu vingi tumeweza kuelimishwa na tumeelekezwa ambavyo tunakwenda kuvifanyia kazi.
Naitwa Martha Sambo, mimi ni mwandishi wa habari kutoka Ushindi FM Radio. Semina ya leo ama mkutano wa leo ambao umetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi nimeipokea vizuri na pia ina manufaa, na ni vema wakiendelea kutoa elimu hii kwa makundi mbalimbali ambayo yapo kwenye jamii yetu, kwa sababu wamesisitiza hasa kwa habari ya mwananchi kuwa na uelewa kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajia kufanyika tarehe 28 ya mwezi wa 10, lakini pia namna gani mwananchi anaweza akatambua wahamiaji haramu, kwa sababu mtu anapotoka nje ya nchi na kuja kufanya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika anaharibu kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa maana